Sifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa nikitafakari sura ya 15 na mstari ulionigusa, sura ya 15 ya kitabu cha Mwanzo, na mstari ulionigusa ni mstari wa 6, sura ya 15 mstari wa 6, ambapo Mungu ambapo Ibrahimu baada ya kumlalamikia Mungu, kumwambia kwamba mbona mimi ninakufa, nitakufa na uzee wangu na sina mrithi. Lakini Mungu akawa amemwahidia uzao. Sasa mstari wa 6 umenigusa kwamba akamwamini Bwana. Mstari wa 6 unasema akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Huo mstari ndio ulionigusa kwamba sisi kwa upande wangu kama Mkristo, ni mara ngapi tunakuwa tunamuomba Mungu? Unakaa unapata tatizo, tunamuomba Mungu ili ajibu yale maombi yetu, lakini anapochelewa mtu unaacha kusali. Maana unapata tatizo alafu unakaa muda mrefu unasema nimeomba sana lakini naona sijajibiwa. Mwisho unaamua kwenda upande wa pili. Maana unaona huku nimejaribu, ndio unakuta watu wanasema nimejaribu hospitali, nimejaribu sina nini, nimeenda kwenye maombezi, nimefanya nini, nimeomba lakini sijafanikiwa. Mwisho unaamua kwenda upande wa pili. Lakini ni je, Mungu huwa anatoa pale unapohitaji wewe, au Mungu ana wakati wake wa kujibu? Kwa sababu kama Abrahamu tunamuona hapa ni muda mrefu alikuwa anamcha Mungu, lakini mpaka uzeeni ameishi na mke wake hakuweza kupata mtoto na mke wake, lakini aliendelea kumcha Mungu, hakukata tamaa. Alipata mali nyingine mpaka ametoka nazo Misri huko, anarudi Kanaani, anapewa mali na mfalme, anapewa na mfalme wa Sodoma kwenye sura ya 13, ya 14 hiyo. Lakini hakuacha kumcha Mungu pamoja na uzee wake. Kwa hiyo hata Mungu alipomtokea anamwambia kwamba sura mstari wa pili, mstari wa kwanza, Mungu anapomtokea kwenye njozi anamwambia usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako ni kubwa sana. Kwa hiyo Mungu bado alikuwa anaendelea kumtumia Abrahamu. Lakini Abrahamu anasema sasa itakuwaje kwa sababu nina mali nyingi, ninakucha wewe, lakini bado mimi sina uzao, nitakufa nikiwa bado sijapata uzao wa kumrithisha mali zangu. Lakini Mungu anamwahidi pale. Ndio maana sisi tunasema kwamba hapa inaonyesha kwamba mimi kama Mkristo, ina maana unapomuomba Mungu, ingawa sasa hivi hatuongee na Mungu kwa moja kwa moja, lakini unapomuomba Mungu, kwa Kristo tunafundishwa kwamba katika Agano Jipya kule tunaambiwa kwamba lolote na Yesu anasema lolote mtakalomuomba Mungu kwa jina la Yesu Kristo mtapewa. Basi tuendelee na maombi, tuwe na imani. Yaani tunafundishwa tuwe na imani kwamba chochote tutakachokiomba tutegemee kwamba tutapewa, kwa sababu ni haki yetu. Kama tunamcha Mungu lazima tunajua tutakachokiomba tutapewa, unless tunafanya dhambi. Kwa sababu hapa tunasema kwamba iwapo Mungu ametuumba, hakutuumba tuteseke. Hivyo ukiona tunateseka ujue ni dhambi zetu ndio zinazotutesa, lakini sio Mungu anatutesa. Nake mwingine anasema unateseka mwisho unamwacha Mungu, lakini sababu ni dhambi ndio inayotesa, sio nani, sio Mungu anayekutesa. Lakini kama unamuomba katika imani na kweli na uwe mvumilivu, unaomba kwa imani, unaomba kutoka rohoni, Mungu atatuhesabia haki siku zote. Tumsifu Yesu Kristo.